MCL Digital. Naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Marina Helen Semedo, amesema takriban watu milioni 239 kusini mwa jangwa la Sahara wanakabiliwa na tatizo la njaa na utapiamlo. Amesema njia pekee ya kutokomeza masaibu hayo ni kupitia amani na usalama wa kudumu barani Afrika. FAO hivi sasa inatekeleza shughuli mbalimbali za kuongeza mapato kwa ajili ya watu wa vijijini walio masikini. Malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa yameweka malengo kadhaa muhimu ikiwemo ya kupunguza idadi ya Waafrika wanaoishi katika hali ya umasikini, njaa na utapiamlo na kuwawezesha kwenye kilimo ili kusukuma juhudi za kufikia ajenda ya maendeleo endelevu ya 2030. Kamishna wa kilimo katika Umoja wa Mataifa Josefa Sacko amesema kuna haja ya kuwasilisha mbinu mpya ya kukabiliana na changamoto za njaa na umasikini barani Afrika. Amesema wakati umefika kukiri kwa mbinu zinazotumika sasa haziwezi kuzaa matunda. Kumaliza migogoro Afrika ni muhimu kutatua matatizo ya chakula. Subscribe MCL Digital.